Nitaenda kukariri kutoka kitabu cha Kutoka 20, amri 10 za Mungu. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu yoyote iliyo juu mbinguni wala majini chini ya dunia. Usivisujudia wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana kwa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, wale wanichukiao, nami na waelimu maelifu elifu wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana atamuhesabia hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi yako yote, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti wako, wala mtumwa wako, wala mchakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mgeni aliye ndani ya mlango wako. Kumbuka, kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku hiyo akaitakasa. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi kwa nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita, usizini. Saba. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimsujudia jirani yako uongo. Amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake, wala mchakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako usitamani. Amri 10 za Mungu zimekuishia hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo tuchunge hiyo amri Musa aliyepatiwa kutoka mlima wa Sinai. Akaambiwa na Mungu awapelekee wana wa Israeli amri 10 ili waitunze hiyo amri 10. Sasa nataka niwaambie, kuna wengine wanaua, kuna wengine wanazini, kuna wengine wanadharau wazazi wao, kuna wengine wanaharibu Sabato ya Mungu. Sisi ni binadamu, lakini Mungu anataka tufanye vile anatuambia, vile anatuongoza, tufanye mambo hayo yote kwa ukarimu na kwa unyenyekevu, kwa sababu Mungu ni mwema kwetu sisi sote, hata tukiwa wakongwe, hata tukiwa vijana. Tushike amri 10 za Mungu ituongoze ili itufikishe katika ufalme wa mbinguni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.